Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo katika tafakari ya neno la Mungu tunamkuta Yesu akiwa katika uchungu mkubwa, kwani muda wa mateso yake ambayo ni makali sana unakaribia. Na mbaya zaidi ni kwamba yule atakayemsaliti ndio leo sasa anatoka hadharani mbele ya Yesu na kwenda kumsaliti kwa wakuu wa makuhani. Lakini Yesu bado kabakia akiwa hana uadui na mtu, na hata yule ambaye anamsaliti anampatia tonge. Lile tonge lilikuwa alama ya upendo wa Yesu kwake, akimuonesha kwamba bado anampenda, likionyesha jinsi Yesu asivyo na uadui na Yuda. Tulitegemea Yuda ashtuke na afikirie mara mbili kitendo chake pengine, lakini cha ajabu ni kwamba Yuda anapokea tonge, anakula, halafu mara moja anakwenda kumsaliti. Ndivyo itakavyokuwa wale uliowasaidia, wale ambao umewapa tonge, usishangae wakakusaliti. Tamaa za Yuda zilikuwa zimemtawala kiasi cha kushindwa kuona alama ya upendo aliyouonesha Yesu kwake. Hadi hapa Yesu hahangaiki, bali anazidi kumlilia Mungu kama Zaburi ya leo inavyotuongoza. Hapa tuna mambo makuu ya kujifunza ndugu zangu. Kumlipa baya yule aliyekutendea mema ni miongoni mwa mambo mabaya sana. Kuna wakati unakuta labda mama yako au jirani zako walikusaidia, halafu ghafla wewe ukakua na ukaanza kumpiga mama yako pengine au kumnyanyasa. Wema aliyokuonesha muda wote unausahau. Au unakuta mtu alikupokea kazini, wakakusaidia wakati ukitafuta ajira, wakakuajiri, halafu wewe inafika wakati umezoea kazi, unaanza kumdharau aliyekuajiri na kuanza kumwibia au kukataa pengine kufanya baadhi ya kazi na kuonyesha uvivu. Au wakati wa kutafuta mke au mume ulikuwa mnyenyekevu sana, lakini sasa umeshaolewa au umeshaoa na umemzoea na umeanza majivuno, unampiga. Hii ni kulipa wema kwa baya. Unakumbukia jinsi ulivyosaidiwa, alafu ndio sababu sasa hivi umefanikiwa, umeanza kujivuna. Mungu hapendi. Au unakataa hata kumkumbusha kumthamini, unakataa hata kumtambulisha baba yako au mama yako kwa marafiki zako kwa sababu eti hawana uwezo wowote. Wewe unawatambulisha tu pengine baba wadogo wanaofanya kazi pengine sijui TRA, sijui wapi, wale waliovaa suti. Mama yako unaogopa kumtambulisha kwa sababu yeye ni pengine analima vitunguu au anauza chumvi, au pengine baba yako sio mtu aliyevaa vizuri sana. Unaenda kuangukia mashangazi, unatambulisha mashangazi, unawasahau wazee wako waliokutesekea. Kwa kweli huku si sahihi. Sisi turudishe wema, tujivunie wazazi wetu hata kama hawana chochote. Katika somo la kwanza tunasikia habari za mtumishi mwema. Yeye ndiye ambaye ataweza kuwafanyia watu hukumu na kuziinua kabila za Yakobo, kwani yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya wengine. Yesu anatimiza unabii huu, ndugu zangu, wa mtumishi mwema, kwani yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya wengine. Hakuwa mtu wa kupiga sana kelele, bali utambi utoao moshi hakuuzima. Hata wale ambao ni dhaifu kabisa, yeye amewanyanyua. Wale watu ambao wanadhaniwa kwamba ni kama utambi ambao unaishilia ishilia hivi, unataka kuzima hivi, wale pengine viwete, watu ambao hali zao ni mbaya, jamii ilitegemea kwamba inabidi tuwamalizie tu waondoke duniani, wanaichafua dunia, lakini Yesu alinyanyua huu utambi ambao ulikuwa unakaribia kuzima. Sisi nasi ndugu zangu tujifunze kutokuumiza au kuuzima utambi utoao moshi. Wapo wenye madhambi yao, tusiwatenge na kuwakataa, tuwasaidie waweze kuachana na dhambi zao na kwenda mbele. Wengi kati yetu ni kuzima utambi utoao moshi, tunazima utambi unaotoa moshi. Mtu mwenye shida huvumiliwa, ndugu zangu. Wakati mwingine hatumvumilii mtu mwenye shida, tunaondoka, kaa mbali na sisi. Hakuna mwenye utayari wa kukubali kuyabeba mateso ya mwingine. Ndio maana kila siku wezi wanauawa, wagonjwa wanakufa mahospitalini na watu wanakufa njaa. Ndugu zangu, tukiwa tunaona ni kwa sababu tunazima tambi zinazotoa moshi. Wale dhaifu kabisa ambao ni kama utambi unaotoa moshi, ukijiandaa kuzima kabisa, tuwawashe ndugu zangu, tuwasaidie, tuwape mafuta ili utambi huu uweze kuwaka tena na kutoa mwanga. Hatujui kwamba hata sisi ipo siku pengine tutakuwa kama utambi unaotoa Toa moshi. Tujitahidi tusiwe watu ambao ni wa kuwanyanyasa wadogo. Tuwasaidie wadogo ili hata sisi kuna siku tutakuja kushuka tu, na tukishuka hakika tutahitaji msaada kutoka kwa watu. Mungu hata usahau wema tuliowatendea wengine, atakurudishia. Waswahili wanasema wema hauozi. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Shajara zetu za Asali Mubashara zipo pale St. Joseph Cathedral kwenye kontena la kwaya. Moshi Bookshop shajara zipo, kwa Kapuchini St. Damiano Msimbazi zipo. Karibuni sana mjipatie nakala.